Baada ya pirika pirika za siku nzima, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016, naitwa Haris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari ili upate vitu vingi vizuri ambavyo vitakupa hatua moja mbele zaidi.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa ambaye una mambo mengi ya kufanya, na kwa kuwa wewe ni muhimu kwetu, taarifa unazozitaka si nyingi, bali ni zenye undani wa taarifa. Haustahili kupewa urefu wa taarifa, bali taarifa za kina. Katika dunia ya sasa, Habari Clouds ni chombo sahihi kwako kinachoshindana na muda halisi kuhakikisha unapata taarifa.
Taarifa za kina ndio muhimu zaidi. Karibu kwenye Habari Tanzania. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuingilia kati ili tu kutatua ufumbuzi au kupatia ufumbuzi na mvutano wa kisiasa visiwani humo. Taarifa iliyoandaliwa na Ntebashima Edward inasomwa na Jacqueline Kombe.
Kijukwaa hiki cha kuzungumzia kipo katika wakati mgumu baada ya kulazimika kubeba vipaza sauti lukuki kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini na kwingineko ulimwenguni. Hali hiyo inaashiria uwepo wa jambo zito ambalo kila mwananchi ana hamu ya kujuzwa baada ya mazungumzo baina ya wagombea urais wa CUF na CCM na marais wastaafu wa Zanzibar. Wakati kila mtu akiwa na shauku hiyo, hatimaye mgombea urais wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad anajitokeza na kumwomba Rais Dr. John Magufuli kuingilia kati mzozo huo wa kisiasa visiwani Zanzibar.
Kwa kuwa suala hili ni kubwa na limeathiri taswira ya nchi yetu mbele ya jumuiya ya kimataifa kwa kiasi kikubwa, na hasa kwa vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wakati alipozungumza na waandishi wa habari, tunaona wakati umefika yeye mwenyewe aongoze juhudi zenye lengo la kufanikisha hatua zilizopendekezwa hapo juu.
Mbali na ombi hilo, Maalim Seif anaelezea kuwa hayuko tayari kurudia uchaguzi mkuu visiwani humo kwa madai kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salum Jecha alikiuka taratibu.
Kurejea uchaguzi bila kupatia ufumbuzi juu ya uhalali wa uamuzi wa mwenyekiti ni sawa na kuhalalisha kitendo cha mwenyekiti na kutoa ruhusa kuwa huko mbele anaweza kufanya tena kitendo kama hicho au tume inaweza kufanya kitendo kama hicho.
Dr. Onesmo Kyauke ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini na huu ndio mtazamo wake kuhusiana na msimamo wa Maalim Seif.
Kwa sababu swala kubwa ambalo tunajiuliza ni je, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar alikuwa na mamlaka ya kufuta uchaguzi? Kwa sababu kama lingekuwa limefanyika, tukishakubaliana kwamba jambo lilofanyika ni la kisheria, ndio tunakuja sasa kwa hatua ya pili kwamba kurudia uchaguzi nayo ingekuwa ni hatua halali ya kisheria. Ile sheria ya uchaguzi Zanzibar inasema wazi kwamba tume ya uchaguzi maana yake ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe. Kwa hiyo unapozungumzia tume ya uchaguzi maana yake ni kwamba kikao kikae kikao ambacho kina akidi kifikie maamuzi, na yale maamuzi ndio yanakuwa maamuzi ya tume.
Katika kuupatia ufumbuzi mzozo huo wa kisiasa visiwani Zanzibar, mpaka sasa vikao 8 vinavyohusisha mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na marais wastaafu vimeshafanyika.
Asante sana Ntibashima Edward pamoja na Jacqueline Kombe. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemtembelea Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye ambaye amelazwa katika taasisi ya Jakaya Kikwete na pole na kumwombea ili aweze kupona haraka ili aweze kuendelea na majukumu yake mengine. Tamimu Adamu anasoma taarifa kutoka Ikulu.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amemtembelea Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye ambaye amelazwa katika taasisi ya Jakaya Kikwete iliyopo hospitali ya taifa Muhimbili MNH ili kupatiwa matibabu. Waziri Mkuu mstaafu Sumaye amelazwa katika taasisi hiyo siku 4 zilizopita kutokana na maradhi ya moyo yanayomsumbua, ambapo mara baada ya Rais Magufuli kuingia alipatwa na mshtuko kwa ugeni huo wa ghafla.
Nimeshukuru sana Rais kuja kunitembelea hapa, ni jambo kubwa, sikutegemea. Ndio maana nilikuwa Kama nimeshtuka kwa sababu sikutegemea na sikupata taarifa yoyote. Nimemshukuru sana Rais Magufuli kwa kweli kwa upendo wake. Naonesha anajali sana watu wake.
Kwa mujibu wa madaktari wanaomtibu Sumaye ni kwamba hali inaendelea vizuri tofauti na alipofikishwa hospitalini hapo siku 4 zilizopita.
Kama mnavyoniona kwa kweli naendelea vizuri, napata matibabu mazuri, wananihudumia vizuri na sasa hali yangu ni nzuri.
Licha ya Rais Magufuli kumtembelea waziri mkuu huyo mstaafu, pia amempa pole na kumwombea apone haraka ili aweze kuendelea na majukumu yake. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amemtembelea na kumpa pole mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere kufuatia kifo cha mkwe wake Leticia Nyerere kilichotokea jana huko Maryland, Marekani, alipopelekwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Msemaji wa familia Mzee Joseph Butiku amesema familia ya Mama Nyerere inaendelea na taratibu za kusafirisha mwili huo kuja nchini Tanzania kwa ajili ya shughuli za mazishi. Mungu ailaze roho ya marehemu Leticia Nyerere mahali pema peponi. Amen.
Asante sana Tamim Adam. Mahakama Kuu kitengo cha ardhi imepanga kuanza kusikiliza kesi ya wakazi 681 wanaoishi katika maeneo ya mabondeni na wale waliobomolewa makazi yao katika jiji la Dar es Salaam Januari 14 mwaka huu. Rachel Chizoza yeye amefuatilia mwenendo wa kesi hiyo na tuungane naye katika taarifa yake inayosomwa na Mahija Zayumba.
Nje ya Mahakama Kuu kitengo cha ardhi katika mtaa wa Samora katikati ya jiji la Dar es Salaam, ni wakazi wa Kinondoni wanaoishi katika maeneo hatarishi wakisubiri hatima ya kesi yao baada ya mahakama kusitisha zoezi la ubomoaji kwenye maeneo yao ili kusikiliza kesi ya msingi. Ndani ya mahakama, kilichokuwa kikisubiriwa ni lini kesi hiyo itaanza kusikilizwa mbele ya Jaji Panterin Kente wa Mahakama Kuu ya Ardhi ili kuweka wazi mbivu na mbichi kuhusu wakazi hao ambao baadhi yao wanaishi maisha magumu ya kulala nje au katika nyumba zisizokuwa na mapaa kutokana na kutii amri ya serikali iliyowataka kuondoka kwa hiari. Majadiliano yakafanyika baina ya jaji na mawakili wanaosimamia kesi hiyo na kuja na maamuzi ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo ifikapo Januari 14 mwaka huu, ambapo wakili wa wananchi hao amezungumza na Clouds TV kuhusiana na kuwepo kwa taarifa ya serikali kuahidi kuwafidia wananchi watakaokuwa na sifa za kufidiwa.
Mwanasheria wa serikali ambaye yuko mahakamani amesema taarifa hizo yeye hana, na kama kuna taarifa basi itakuja. Kwa hiyo taarifa rasmi ya serikali bado haijaja mahakamani. Kwa hiyo mahakama haiwezi kuyafanyia kazi mambo yale, inatakiwa yaje rasmi. Mwanasheria mkuu wa serikali ayalete, kama kuna maelekezo yote ya serikali, kama ni kuna kulipa fidia, basi yaje rasmi mahakamani ili mahakama iweze kuyaingiza kwenye rekodi.
Mbunge wa Kinondoni ambaye ndiye alifungua kesi hiyo ya uwakilishi, Maulidi Mtulia, akatoa mrejesho kwa wananchi na kuwapa rai ya kutoyumbishwa.
Mwanasheria ametushauri tusiyumbe kwa sababu kesi iko mahakamani. Yeyote mwenye nia njema na sisi haje mahakamani. Tusisikilize maneno ya wanasiasa huko wakaja wakatufanyia siasa tukatoka kwenye mstari.
Katika kesi hiyo waleta maombi wanawakilishwa na mawakili wawili akiwemo Abubakari Salim na George Mwalali, huku wajibu maombi wakiwakilishwa na mawakili watatu akiwemo mwanasheria wa NEMC, mwanasheria wa serikali pamoja na mwanasheria wa manispaa ya Kinondoni.
Rachel Chizoza pamoja na Mahija Zayumba, asante sana kwa taarifa hiyo. Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel imezindua msimu wa pili wa kuwawezesha vijana ujulikanao kama Airtel Fursa, wenye lengo la kutimiza ndoto za vijana. Taarifa kutoka studio inasomwa na Musa Memba.
Inawezekana ukawa umesoma sana, lakini tangu umehitimu masomo yako haujabahatika kupata kazi. Usikate tamaa. Inawezekana ukawa umebarikiwa akili na maarifa ya kutambua mengi, lakini mpaka sasa haujapata faida yoyote. Usikate tamaa. Kijana Mohamed Kigumi, mkazi wa Kiluvya, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, licha ya kupitia changamoto mbalimbali ikiwemo kupotelewa na zaidi ya vifaranga 100, Alivyowezeshwa kupitia mradi wa Airtel Fursa, hakukata tamaa, alijitambua na kufahamu nini anataka na akasonga mbele.
Nilipitiwa na changamoto ya malazi kwa kuku ambao nilikuwa nimewapata. Kati ya kuku 150 ambao nilikuwa nimewapata, waliweza kupotea kuku 122, walibakiwa kuku 28. Lakini sikukata tamaa kwa sababu mjasiriamali hautakiwi kukata tamaa. Nilitumia changamoto nikaigeuza ikawa faida. Niliweza kuzalisha kwa kutumia wale kuku waliobakia, niliweza kuzalisha kwanza vifaranga 100 kwa awamu ya kwanza.
Kampuni ya simu ya mkononi ya Airtel kupitia mpango wa Airtel Fursa Tunakuwezesha imewafikia zaidi ya vijana 2500 kwa kuwapatia vifaa mbalimbali, na leo imeanzisha programu ya pili ya mpango huo itakayogharimu shilingi bilioni 1.
We will invest more than 1 billion shillings in the empowerment of our youth through Airtel Fursa to enable them unlock their potential through entrepreneurship skills, business grants, and eventually online programs designed to be accessible on mobile phones.
Nia na madhumuni ni kuwafikia vijana wengi zaidi na kuwapa vijana wengi zaidi fursa za kuweza kujiwezesha na kusaidia maeneo ambayo wanaishi na vile vile kuisaidia serikali kuweza kukusanya mapato.
Akielezea mradi huo, meneja huduma kwa jamii Airtel Hawa Bayumi ametaja mafanikio ambayo wamefikia, huku naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, ajira na vijana Anthony Mavunde anatoa wito kwa vijana kutoa fursa ipasavyo.
Mradi huu ulitokana na utafiti ambao Airtel ilifanya kwa ajili ya kutambua changamoto mbalimbali ambazo vijana wanazo, na changamoto hizi ndizo haswa zilizojenga msingi wa mradi huu, kwamba wana changamoto za kujiwezesha kibiashara, changamoto za kujikuza kielimu na changamoto za kuweza kuhudumia familia zao, lakini pia wanapenda kuwa watu ambao wanajitoa kwa ajili ya jamii.
Ya fursa hii ambayo tunaipata kupitia Airtel ni fursa ambayo iko wazi kwa vijana wote nchi nzima. Kwa hiyo ni vema na wenyewe wakatake advantage ya fursa hii katika kuhakikisha wale ambao wamekwisha kuanza biashara zao, lakini wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali ambazo zinahitaji mazingira ya kuweza kuwezeshwa, basi watumie fursa hii, na tumeona mifano ya vijana ambao wametumia fursa hii na leo wameendelea katika shughuli zao.
Hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa fikra, na umaskini wa fikra huwa unatolewa tu kwa kuingiziwa elimu ambayo ni bora, halafu unaenda mbele. Kuongezea uwezo vijana ni jambo zuri ambalo Tanzania itatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Hizo zilikuwa ni habari Tanzania, na hapo nimefika mwisho wake. Lakini sasa Mwewe kama ilivyo kawaida anatembea hapa na pale kuhakikisha kwamba anakuonyesha vitu vizuri. Twende tuangalie jicho la Mwewe siku ya leo.
Baada ya wiki hii kujivinjari vinjari sana katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam, wikendi hii Mwewe akaona hebu ngoja nitoke kidogo kunyoosha mbawa zake kama vile alivyozoea. Karibu kabisa na kanisa Katoliki la Boko, akitokea Kunduchi kupitia barabara ya bichi hadi Ununio hii hapa ya chini huku kuelekea Boko CCM, Mwewe akaona jambo. Kilichomshangaza ni hiki, yaani magari yanayumba yumba katikati ya barabara. Akaona hii imekaaje, kulikoni? Kumbe ni yale yale anayosema kila siku, hapa kuna shimo. Shimo hilo limeanza kuwa kama kijipu hivi, kikaachiwa, kikaiva, na sasa limekuwa bonge la jipu linalotakiwa kutumbuliwa. Hapa watumiaji wa njia hii ambao wana magari madogo wanatamani sana kugeuza kila wanapolifikia shimo hili lililopo hapa kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Mwewe anakutuamisha jicho lake ili uone hali halisi. Huyu anakwepa huku na huyu anatamani apite upande huu ili mradi tu kusalimisha gari lake. Lakini wahusika wenye jukumu la kusimamia barabara hii mko wapi? Au bado mpo sikukuu? Hivi ni wazi hamfahamu kinachoumiza barabara hii? Kama mlikuwa hamkijui, basi Mwewe anaonyesha hiki hapa. Yaani malori yenye uzito zaidi ya tani 10 yamekuwa yakipita kwenye barabara hii na kusababisha madhara kama haya unayoyaona. Tayari yameshaharibu hapa na bado yanaendelea kupita hapa hapa. Jamani nendeni mkaiokoe barabara kwa kuzuia magari mazito zaidi ya uwezo wa barabara yasipite hapa. Hebu nendeni mara moja mkajionee kadhia hiyo. Mwewe amemaliza. Huyo anatimka zake.
Asante sana Mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Habari inapatikana kila mahali. Hata hivyo, muda wa kusubiri saa kamili ili kupata habari haupo tena. Habari inapatikana kila dakika na kila wakati, kwa kutambua uharaka wa kupata habari kwa undani na si kwa urefu, namna unavyotaka kupata habari kwa kina na sio kwa wingi. Ndiyo maana Clouds inatambua hilo na kukupa habari Clouds.